Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin khairin nas ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa biqalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tumefika hapa Bukul ili na sisi tupate kula hizo bukul, sababu bukul kama tulivyosema mwaka jana, bukul ni kilima Kiarabu chatumika huwa bimaana ya mboga, na huwa ni mboga, huwa ni amu, si khas, zote ni mboga. Kila iliyokuwa mboga basi ni bukul. Kisisi ambao Waswahili tuita mboga, basi ni kila kitu kinacholiwa na wali ama sima ama mkate ama ndizi, yote inaitwa mboga. Ikiwa ni kuku, ikiwa samaki, ikiwa ni nyama, ikiwa ni mboga za mchicha, mboga za majani, ikiwa zote hizo ni katika mboga. Na hii ni bishara mzuri, kwa sababu lile jina huwa ndo bishara, lile jina huwa ndo ishara, ni bishara na ishara. Maana bishara huwa ni habari za kufurahisha, na ishara ni la kushiria, yani kwa kuwa hili ni kitu fulani. Kwa zote mbili ziko hapa, na nimefika katika madrasa ama chuo cha ndugu yetu, mpenzi wetu, ustadhi wetu, Ustadh Suaib, ambao kama ada ya kila mwaka huwa siku kama hizi huwa twafika mahali hapa, maana takriban iweza kuwa ikiwa sijakosea karibu miaka 8 labda hivi, 8 7 mingapi? 7, miaka 7. Kwa miaka 7 tufika katika hapa Bukul, na huwa mwanzo tuanza na maulidi ya wanawake ndo yenu, kisha baadaye huwa na maulidi ya wanaume. Lakini leo alhamdulillah tunaona wanawake mmejitolea zaidi, hata sidhani kama wanaume watawafikia kwa idadi hii. Yaani hii ni ikimaanisha yamuonesha kwa kuwa wanawake mko mbele, na wanawake ndio wenye bidii, na wanawake ndio wenye hamu, na wanawake ndio watu wa kheri, na ndio Mwenyezi Mungu akawapenda sana wanawake. Mwenyezi Mungu aliwapenda vipi wanawake? Aliwajalia watuzae. Basi tosha, kuna nyingine tena, kuna zaidi ya hili? Kama si nyinyi, sisi tulikuwa hatuko. Kwa nyinyi ndio mmetuzaa. Ama kuna alozaliwa na mwanamume tena? Ajabu, nyinyi hutuzaa sisi wanaume na mkajizaa nyinyi wenyewe wanawake. Basi uzaa wote wawili. Sisi hatujizai, sisi hatuwezi kuzaa wala hatuweza kuzaa. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu akamjalia moja katika mitumi, naye ni Saidina Isa, akampa mama tu, hakumpa baba, akawa Isa bin Maryam. Isa bin Maryam, yani akamtukuza yeye na kumtukuza mamake ambao ni Maryam. Ndio kuona katika Qur'ani ukiangalia vipi wanawake na vipi wanaume. Mwanzo ukiangalia Qur'ani utaona katika bakti waliopata wanawake wamewekewa sura yao maalumu, Suratu Nisa, sura ya, lakini hakuna suratu Rijal, hakuna sura ya wanaume, ni suratu Nisa, yani sura ya wanawake. Hakuna katika Qur'ani suratu Rijal. Kwa nini? Kwa sababu ile Nisa Ndio mambo yote, yaani maisha na kila kitu kinajengwa na mwanamke. Ndio wenyewe ambia al-ummu madrasatun idha a'adataha a'adata sha'ban tayyib al-araq, yaani mama ndio madrasa. Chuo cha kwanza ni madrasa, ni mama. Yaani wewe ndio madrasa. Kabla mtoto wako hajaenda chuoni wala shule wala madrasa wala wapi, mwanzo ni mama. Al-ummu madrasa, nyinyi ndio madrasa ya kwanza. Na ndio utaona madrasa ni kwa dhamiri ya kike, madrasatun, kwa sababu ndio nyinyi madrasa kadhaa alislamia, madrasa kadhaa, maana ndio nyinyi. Alumu madrasatun idha a'adataha, yani ukiandalia, ukiweka vizuri mazingara na maringizo, na a'adata shaban tayyib al-araqi, utakuwa wewe umeandalia njia nyingi zenye mizizi mizuri. Yani mwanamke ndio anaweza kujenga mujtamaa. Mwanamke anaweza kuijenga nyumba, akajenga mume, akajenga watoto, akajenga tabia, akajenga ilmu, akajenga kila kitu. Ambao na ukikosa mwelekeo wa mwanamke, basi ndio shakosa mwelekeo wa maendeleo na mazingira na kila kitu. Wewe ukenda ukaangalia mwanamke asokuwa na dini, asosoma, asokuwa na tabia, ukenda ukamuoa, toba utapata watoto, lakini watoto watakuwa hawana malezi mazuri, kwa sababu wamekosa malezi ya nyumbani, wamekosa malezi ya mama. Ndio kuona Uislamu unasisitiza umuoe mwenye dini, umuoe fadhfar bidhati dini, yani chagua mwenye dini, taribat yadaka. Yani ikiwa hukuchagua, hapo kumeondoshwa faila tadhfar, ikiwa hukuchagua basi taribat yadaka, mikono yako itakuwa imefukarika, yani mikono yako imekuwa maskini, yani utakosa. Na wanazuoni katika uchunguzi waliofanya basema waraa kulli rajulin adhimin mratun adhima. Waraa, nyuma, kulli rajulin adhimin, kila mtu mkubwa kuna mratun adhima, kuna mwanamke mkubwa. Kila mtu uliomsikia ni mkubwa, ni wa ilmu, ni wa takwa, ni wa uchaji Mungu, ni wa hivi, ni wa maendeleo, yani kila mtu aliyokuwa mbele, basi ujue waraa kulli rajulin mratun, kuna mwanamke nyuma anamsukuma yeye. Ima atakuwa ni mke ama atakuwa ni mama, moja kati yao. Na huyo mke kisha huwa mama naye. Waraa kulli rajulin mraatun adhima, yani nyuma ya mwanamume mkubwa basi kuna mwanamke ndiyo ambaye anamuongoza. Mwangalie Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Muhammad aliongozwa na nani? Bwana Muhammad aliongozwa na Sayyidatuna Khadija bintu Khuwailid. Sayyidatuna Khadija ndiyo alikuwa kiongozi wa Mtume, ndiyo alompenda Mtume, ndiyo alikuwa kipumbazi cha Mtume, ndiyo alikuwa msaidizi wa Mtume, na ndiyo alikuwa pamoja na Mtume kwa hali na mali. Mtume za salam kabla hajapata utume, kana yataabadu fi Hira, alikuwa akifanya ibada katika jabali la Hira. Miezi mitatu Mtume akikaa kwenye jabali. Sasa fikiria Mtume katika ile jabali, je, nani alikuwa akimhudumikia? Ilikuwa akihudumikiwa na Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija ndio akimhudumikia. Sayyidatuna Khadija ndio akimpelekea chakula. Sayyidatuna Khadija ndio akimjulia Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata wanazuoni wakasema kwa kuwa Bwana Muhammad alipokuwa na Sayyidatuna Khadija vile peke yake, basi ilikuwa tofauti baada ya kuwa na wake wengine. Maana pale ilikuwa ni Khadija peke yake, lakini tena akawa na wengine, basi ikawa mambo ni mengine. Na Mtume akamuoa Sayyidatuna Khadija akiwa ni mkubwa wake wa kumzaa. Mtume alipomuoa Sayyidatuna Khadija, yeye mwenyewe Mtume alikuwa na miaka 25. Sayyidatuna Khadija alikuwa na miaka 40. Yaani Sayyidatuna Khadija alimshinda Mtume kwa miaka 15.
Lakini pamoja kwa Sayyidatina Khadija ni mkubwa wa Mtume, hakumtawali Mtume, bali Mtume alimtawalia. Na kawaida ukioa mwanamke mkubwa lazima atakutawali, kwa sababu atakuwa na akili kushinda wewe, atakuwa na werevu kushinda wewe. Wewe utakuwa ukipelekeshwa tu, fanya hivi fanya hivi, atakuwa mkali kidogo, wewe atakuwa kama mtoto wake tu wewe. Lakini Mtume kwa Sayyidatina Khadija ilikuwa ni akimsikiza Mtume na kumpenda, na ndio akabahatika akawa awwalu man amana bihi, ndio mtu wa kwanza alomwamini Mtume ni Sayyidatina Khadija. Kwa hivyo ni sharafu yenu nyinyi wanawake, kwa kuwa Muislamu wa kwanza ni mwanamke. Muislamu wa kwanza aliopiga shahada baada ya Mtume kupata wahi ni nyinyi wanawake. Tena Sayyidatina Khadija alikuwa ni mwanamke labiba, mwanamke mwerevu, mwanamke aqila, nasiba, tahira, sharifa, munifa, yote yani mwanamke mwenye akili, mwanamke mtukufu, mwanamke twahara, mwanamke alikuwa akisifika. Sayyidatina Khadija ndiyo ambaye aliweza kuichukua ile Maka. Sayyidatina Khadija ndiyo alikuwa akiongoza ile Maka. Ilikuwa ni mwanamke ambaye wa ajabu, ni mwanamke ambaye ni mfanyaji biashara, mwanamke mfanyaji biashara. Kwa hiyo mwanamke hakatazi kufanya biashara, lakini afanye biashara kama mwanamke, asifanye biashara kama mwanamume. Lazima wewe mwanamke ujikubali kwa kuwa ni mwanamke na ukae kiuke, isiyo wafanya kazi ujifanye wewe ni mwanamume. La, mwanamke. Sayyidatina Khadija tena ndio ajabu, alikuwa sio mfanya biashara mdogo, ni katika wale wakubwa. Yeye akiwaajiri na akiwakodi, akiwajirisha wafanyikazi wanaume na wanawake. Yaani wanaume wanakwenda kukodishwa, yaani mkubwa wao na nana yao ni Sayyidatina Khadija. Tena wakifanya biashara za kutoka nje ya Maka, wakienda Sham, wakienda Yaman, yeye ndiyo alikuwa akiwapa biashara, wakienda wakifanya, wakawa nusu kwa nusu ya faida. Mpaka Abu Talib akamwambia Bwana Muhammad, na wewe nenda kwa Sayyidatina Khadija, na yeye atakuajirisha, atakukodisha. Mtume akienda kwa Sayyidatina Khadija kama aomba kazi ya biashara, kwenda kufanya kazi. Sayyidatina Khadija akampokea Bwana Muhammad na akampa biashara na akampa yule kijana chake mfanyikazi wake Maisara, akamwambia nenda mkafanya biashara. Basi yule Maisara akaona mambo ajabu, akaja akamwelezea Sayyidatina Khadija. Lakini Sayyidatina Khadija alitakwa baada ya kufiliwa, aliolewa na mume wawili, wa kwanza na wa pili. Wakawa Waarabu wamtaka kumuoa tena, hasa watu wengine wajua tena mwanamke huolewa kwa sababu gapi? Tunkahu almaratu lijamaliha walimaliha walihasabiha walidini, kila naoa huo kwa uzuri ama kwa mali ama kwa cheo. Basi Khadija na zote zitatu hizo. Hiyo tunkahu almaratu liarba lijamaliha, Sayyidatina Khadija ni mzuri, walimalia ni tajiri, walihasabia ni cheo, hasab ni cheo, hasab ni daraja, hasab ni nasaba. Kwa hiyo yote yafaa mwanamke kuolewa, Sayyidatina Khadija alikuwa nayo. Na ndio wale Makureshi wakawa wanataka wao wamuoe, lakini Sayyidatina Khadija alikataa, akataka kuolewa. Lakini kwa kumwona Bwana Muhammad na uzuri wa Mtume na tabia za Mtume zikamvutia, akaona sasa mimi wa kunioa ni huyu huyu mdogo wangu, mfanyikazi wangu, mimi nimtake huyu. Je, nitamtaka vipi? Wajua hakuna makosa mke kumtaka mume. Kawaida mume mtaka mke, lakini mke pia hakuna makosa mzazi kumtakia mwanawe. Wewe si aibu kumwona mwanamume, bwana njoo nikuozeshe mwanangu, si aibu wala sikukosa haya. Nabii Shuaibu alimwozesha Nabii Musa, ama njoo nikuozeshe tena nikuajirishe, nikukodi. Nabii Musa akakubali kukodiwa, kuajiriwa, Kukodishwa achunge mbuzi miaka 8, kama ukitimiza 10 basi ni mwenyewe. Nabii Musa akawa mchungaji kwa miaka mingapi? 10. Ataka apate mke tuye. Kaona Sayyidatuna Khadija na yeye akaona na yeye amtake mtume. Yeye atamtaka vipi? Yeye wana haya. Unajua wanawake ni watu wa haya. Zile haya ni 10. 9 wanazo wanawake, wanaume haya yao ni moja tu. Nyinyi mna haya 9. Na lao nini haya ndio imewafanya nyinyi wanawake. Lao kama wanawake walikuwa hawana haya, kama nyinyi mlikuwa hamuna haya, mngetupa tabu sana. Samahani lakini mngekuwa mtushika kwa nguvu barabarani. Lakini alhamdulillah haya ndio imewafanya nyinyi. Ile kuwa na haya ile tisia basi imekuwa imepatikana ule usalama na amani. Na ingekuwa tabu Ingekuwa wanaume anakimbia tu barabarani. Ukisimama ukishikwa basi utajaza mwenyewe sasa hapo.
Swalieni Mtume.
Kwa Sayyidatuna Khadija akaona mimi ni mtume, huyo mmoja katika wafanyikazi zangu mwanamke ambaye alikuwa akiitwa Nafisa. Nafisa akamwambia hebu kazungumze na Bwana Muhammad. Kwa wengine siona kuzungumza kwa message, wengine kwa nini utumia mtu basi. Yeye akatuma Nafisa tu. Nafisa akaenda pa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambia Muhammad, hajakuwa rasulu hapo, ni Muhammad. Wasemaje wewe? Nasema nini? Una azma ya kuoa? Akaambia kwani mbona uoe? Sina cha kuolea. Basi sina cha kuolea, nitaoa vipi? Kwani kuoa machezo? Wengine na kuoa ni kucheza tu, ni kuona kuoa ni usiku tu, sekuna na mchana pia. Akaambia sina cha kuolea. Basi Nafisa akaru Khadija akamwambia mtu wako tayari shangia katika nyavu, shamshika jarife, shampata. Uko tayari lakini hana kitu. Ambaye hilo sijali hilo. Nimemwambia akikubali kila kitu nitatoa mimi. Yeye akubali tu mimi niwe mke wake. Akarudi Nafisa mpaka kwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, je, wasemaje ukipata mke akawa yeye atatoa kila kitu, wewe uko tayari? Akaambia mimi niko tayari. Mwanamke gani? Akaambia Khadija. Khadija alishtuka, maana tajiri yake. Fikiria tajiri yako ataka umuoe, fikiria ni wewe kusema nitakuoa, huwezi kusubutu, huwezi kusema. Yeye mwenyewe atakie wewe umuoe uwe mume wake. Akamwambia ahlan wa sahlan. Akarudi akamwambia uko tayari. Basi Mtume akatuma ami yake Abu Talib, akatuma, wakaenda akapeleka posa. Akapeleka posa, maombi. Na hii ndio katika sharafu ya mwanamke. Nyinyi mna bahati, tukitaka kuwaoa mpaka tuje nyumbani, kuna kuleta maneno, kuna kuleta posa, kuna kuleta begi, kuna kuleta sanduku, kuna kuleta hivi, kuna kuleta mahari, kuna hivi, kuna hivi, Kuna idhini, kuna harusi, tena harusi lazima ifanywe kwenu. Yote katika sharafu. Akaambia niko tayari. Basi Abu Talib akaposa, lakini Abu Talib akasema itakuwa si uzuri sisi tuoe bila kutoa chochote. Maana ile bure nao pia usonga. Swahili sema bure usonga, maana mtu simuozeshe bure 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 bure, hapa itakuwa italeta shida siku ya mbele. Usimwozeshe, na hili ni darasa tuchukue, usimwozeshe mtoto wako kwa hali kama muza Prado na Pajero, ghali haifai. Bala usimwozeshe kwa mwozesha rahisi kama baskili ile wake. Angalia ile wabtaghi baina dhalika sabila, angalia pale kati na kati, usifanye ghali, usifanye rahisi. Kwa nini? Kwa sababu ukifanya ghali basi ule mwanaume atamdharau mtoto wako. Wewe umekutolea milioni 10, wewe nakuambia wewe kwa maskini una njaa, umetoa milioni, yani kwa milioni 10 atajifakhiri nazo. Na ukitoa pesa kidogo atamdharau, wewe nini umetoa 10,000 tu, wewe mbure wewe, rahisi wewe. Kwa hivyo rahisi atakudharau na ghali atakudharau. Ndio Mtume sema khairuhunna aisaruhunna muna, yani mbora wa wanawake basi ni ule kwamba mahari yake ni sahali, sio usiozeshe Mahari ya juu. Hata mmoja utakumbuka alikuwa atakuozesha binti yake, basi akamwambia hisabu kubwa sana yule mwanamume, akamwambia utataka milioni 1 ya Kenya, ambao karibu milioni ngapi? Milioni 100. Haya, ataka huku milioni 100, Sheikh. Yule bwana akamwambia hiyo milioni mimi sina bwana. Basi akamwambia sasa ofa yako ni ngapi? Ati ofa maana kama uzana duka na gari na shamba. Ati mwisho wako ngapi ofa? Unajua maana ofa? Maana wewe unazo ngapi katika hiyo bilioni? Akaozeshwa Mtume na Mtume akamuoa Sayyidatuna Khadija kwa kuwa yeye ana na watoto wengine. Sayyidatuna Khadija ilikuwa na watoto sita. Watoto wake walikuwa ni sita. Wanne walikuwa ni wanawake, wawili ni wanaume. Akamuoa pamoja na watoto, lakini akaishi na Mtume vizuri sana, bali alipata daraja kubwa sana Sayyidatuna Khadija, mpaka akawa Sayyidina Jibrili aja kwa Mtume amwambia Mtume, msalimie Sayyidatuna Khadija, mwambiwe asalimiwe na Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Yaani Mwenyezi Mungu amsalimia Sayyidatuna Khadija. Na Sayyidina Jibril kama mimi namsalimia Sayyidatuna Khadija. Mtume akisema Allahu salam wa minka salam. Yaani Mungu mwenyewe ni amani. Yaani namna bishara nana. Bali mara nyingine akaambia nenda akampe bishara kwa kuwa Sayyidatuna Khadija atakuwa na nyumba peponi, zile viguzo vyake vya dhahabu, bishara ya jumba. Sayyidatuna Khadija tulijua ana akili wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata wahi. Mtume alishtukia katika pango la Hira, akajiliwa na Sayyidina Jibrili. Sayyidina Jibrili akamjilia Mtume kiumbe ambao kama Mtume hajamuona. Mtume alishtuka na akakimbia, akaenda mbio mpaka Sayyidatuna Khadija, na huku majasho yamtoka, na huku akisema zamiluni, zamiluni, nifinikeni, nifinikeni. Hapa Mtume atoka na majasho lakini asikia baridi. Kisha badala ya mwambie Khadija peke yake zamilini, asema zamiluni. Yaani kwa ile hofu na ile baridi asikia hata kama watu wote mfinikie mabrangeti. Fazammaluhu, hapo akafinikwa Mtume. Lakini Sayyidatuna Khadija hapa walionyesha akili na werevu walikuwa nao. Na hii ndio mfano wa wanawake, hakushtuka. Lao kama ni wanawake wengine, umuone mume wako amekuja na pumzi na majasho, wewe ukaanza kuja makelele, ungelikuwa ugua, sijui nani wewe, ukaanza kulia tena. Ukaanza kufanya nini? Kulia. Hapa ndio nakumbuka kisa kimoja ambao cha bwana mmoja. Kuna bwana mmoja aliambiwa mtu akifa basi miguu yake na mikono yake huwa baridi. Kuna mkono wako na basi baridi. Basi na yeye akaenda katika msitu, mwida akasikia baridi sana. Aliposikia baridi akasema ya moto yashanifikia mimi. Alianguka chini akanyoka, akaona sasa mimi nishakufa. Yuko hai atajua nishakufa. Wakapita watu wawili wanaulizana njia ya kwenda Bukuli ni huku ama ni huku? Basi yeye amejifunika nguo jida imekufa. Hapo hapo alifungua nguo akamwambia, jamaa, mimi nilipokuwa hai njia ilikuwa ni hii, lakini sasa nimekufa sijui njia ni ipi. Nilipokuwa hai njia ni hii, lakini sasa nimekufa sijui njia kama imebadilika tena. Amekufa juu amekufa. Basi bwana akakaa akaona hakuna mshughulikiao, ajifunika nguo tu anamshughulikia. Basi ilibidi ainuke mbio ende paka kwa mke wake nyumbani. Mke wangu wewe unazo habari? Mimi nimekufa. Ah, nimekufa. Huyo akarudi zake wenye kule alipokufa akalala pale. Unajua tena wanawake mashallah, nyinyi kulia bure. Kulia mwanamke hata alipi chochote. Hivi sasa mtakulia mtalia tu nyinyi. Na mtacheka mtacheka. Mwanamke aliposikia hivyo na hivyo kwa mzungu naye akaanza kulia naye. Ah, lia lia. Majirani wote wakaja pale. Unani wewe? Ah, mimi nimefilia. Umefiliwa na nani? Na mume wangu. Maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi. Watu wakaanza kulia nini? Haya, amekufa uko wapi? Uko safari, uko huko. Haya, amekufa uko kule msituni. Nani alikuletea habari? Akamwambia maskini yeye mwenyewe amekuja kuniambia mimi amekufa kisha amerudi zake. Yeye mwenyewe amekuja kuniambia amekufa kisha amerudi zake kule. Anajua kwamba huyo Kama mume wake naye ana akili kama mume wake. Sayyidatuna Khadija alipomuona Mtume, na Mtume akawa na wasiwasi kama amepatikana na shetani, amepatikana na jini, kama hivyo. Lakini Sayyidatuna Khadija akamwambia, wallahi la yukhzika Allahu abada, la yukhzika Allahu abada. Akamwambia, napa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa hizaya. Wewe huwezi kupatikana na mabaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Wewe Rasulullah utapatikana vipi na mabaya wewe? Na wewe una mazuri, wewe fanya mazuri kabla hujawa mtume. Innaka latasilu rahim, wewe unaunga kizazi, family yako unaiunga. Wataksibu almadum, unafanya kazi kitu kama hakuna, unafanya kazi mpaka ukipate. Watakri dhaifa, wapenda wageni, waandaa wageni. Watuinu ala nawaibil haqi, na wasaidia katika shida watu, unasaidia watu. Hapo mtume alikuwa na sifa mzuri, hajakuwa mtume. Je, alipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad, innaka latasilu rahim wataksibu almadum watakri dhaif watuinu ala nawaibil haqi. Kwa hiyo hata usijali. Lakini Sayyidatuna Khadija akataka kufanya uchunguzi wake, faamatat anha alkhimara litadri ahuwa alwahyu am alikhmar, akaanza kujifunika mtandio. Mwanzo akajifunika akama mtume, maana mtume baada ya kumuona Sayyidina Jibril katika ile jabali Hira, akawa anamuona mpaka nyumbani, yani amuona amemsimamia. Ajua Sayyidina Jibril dhi quwwatin dhati makin, hakuna kiumbe ambaye kwamba mwenye nguvu kama Sayyidina Jibril, na hakuna kiumbe mkubwa kama Sayyidina Jibril. Sayyidina Jibril ndio kiumbe mkubwa sana, ana mbawa 600 na kila mbawa hufunika ulimwengu mzima. Yaani ni kiumbe cha kutisha. Na aliyobahatika kumuona Sayyidina Jibril kwa sura zake ni Mtume Muhammad peke yake. Mitume wote hakumuona kwa sura zake. Sasa Sayyidina Jibril alikuwa akijibadilisha, lakini mtume alimuona kwa sura yake. Tena alimuona mara mbili. Moja alimuona katika ardhi hapo katika pango, na nyingine alimuona alipokwenda Isra na Miraj. Lakini mitume wote walikuwa wakimuona Sayyidina Jibril kwa sura nyingine. Maana Sayyidina Jibril mwingine akifanya kama sahaba Dihya, mwingine alikuwa haonekani, lakini hakuona, hakuna katika khaswasi ya mtume ni kumuona Sayyidina Jibril kwa sura zake aloumbwa na Mungu peke yake, mtume ndio alomuona. Na hakuna mitume wote ambao kwamba waloshukiwa sana na Sayyidina Jibril kama mtume. Wenyewe kwambia Sayyidina Jibril ameshukiwa mtume zaidi ya mara 24,000 zaidi. Akamwambia, je, waona? Akamwambia sioni. Akifungua akawa akiweka mtandio basi waona, akifungua haoni. Yaani Sayyidatuna Khadija akawa na mtandio wake hijabu, akafungua akawacha nyele wazi, akamwambia Mtume, je, huyo mtu unamuona? Akamwambia simuoni. Sayyidatuna Khadija akachukua ule mtandio akaufinika, akamwambia, je, wamuona? Akamwambia namuona. Sayyidatuna Khadija akashaelewa huyu malaika. Wajua malaika wa rahma, ikiwa mwanamke uko wazi, basi yule malaika huwa hapiti mahali kama pale, lakini akijifunika anakuja. Ndio kaambia ukiomba dua ama ukisikia adhani ama ukisoma Qur'ani, ukisoma ilmu, utakajifunike, sababu ukijifungua malaika huwa haji, malaika wa rahma. Ndio hapa tukumbuka kisa cha bwana mmoja alikuwa na nyumbani, akamwambia akaweka chakula, akamwambia mke wake, mke wangu njoo tule. Akaja, akifika pale akamwambia jifunike mtandio. Kula jifunike mtandio, maana tukwambia jifunike mtandio, basi mpaka chumbani kwa mama jifunike mtandio. Kule mtandio weka kando bwana. Sasa yeye akawa huyu mwanamke alipokuwa anakula na mume wake wawili tu, mume wake anambia jifunike mtandio, akajifunika. Akamwambia usome kul Allahu tatu, akasoma. Basi kuna nani huko, siufikishwa nani thawabu, akasoma. Baada yake akamwambia mke wangu, sasa fungua mtandio. Mke ni samana tu, akafungua, akamwambia sasa tule. Akaanza wakala. Basi katika kula huyu mwanamke akastaajabu sana, akamwambia mume wangu, umefanya jambo gani leo? Maisha hujafanya jambo kama ile. Akamwambia vipi? Kwa nini kunambia nifungue mtandio? Kisha akamwambia soma kul Allah. Akamwambia wajua maana yake? Wajua mahali ukifunga mtandio ukisoma kul Allah basi huja malaika wa rahma, na ukifungua wale malaika huenda zao, na ukisoma kul Allah hufukuza shetani. Yaani shetani akisikia kul Allah hukimbia, haziwezi kul Allah. Kwa sasa nimekwambia Tusome Qul Allahu tatu ili tufukuze shetani. Kwamba oh, mume wangu faida mzuri kufukuza shetani Qul Allahu. Ha, mume wangu mbona umeniambia nifungue mtandio? Akama nimefungua mtandio kwa sababu ukifungua wale malaika wa rahma hukimbia wenda zao. Akaambia ah, mume wangu shetani humkimbiza na malaika pia huwakimbiza. Akaambia sikiza mke wangu, mimi usikia njaa sana, kwa hivyo alikuwa nataka nile mimi na wewe tu, sitaki kula huku mashetani huku malaika. Mmeamua wafukuze wote wawili, malaika na mashetani, ili nile mimi na wewe tu. Mmefukuza mashetani na malaika, hebu fikiria. Kwa Sayyidatina Khadija akaenda kwa Ibrahim yake na akamwambia huyo ni namus, kwa kisa kirefu kwa fupi, lakini Sayyidatina Khadija akawa ndio mtu wa kwanza alosilimu na ndio mtu wa kwanza ambaye akaanza kumsaidia maisha ya Mtume, na ndio Mtume alipokufa Sayyidatina Khadija ikawa ndio amul huzni, mwaka huzuni. Hakuna wakati aliohuzunika Mtume kama kufiliwa Sayyidatina Khadija na kufiliwa na ami yake Abu Talib. Hapo alihuzunika sana Mtume. Na baada ya kufa Sayyidatina Khadija, Mtume ndo akasema haya, na akaanza kuoa, akamoa Sauda, akamoa Aisha, akaanza kuoa, akaoa, akakusanya mpaka wanawake 11. Manake alioa Mtume ni wanawake 15. Mtume alioa wanawake ngapi? Leo mume wako akiwa mke wa pili tushakuwa balaa. Haja kama ni 15 ingekuwaje? Eh? Na katika watu ambao kwamba walioafikiwa kuoa kuwashinda watu wote ni Nabii Suleiman. Nabii Suleiman ilikuwa ana wanawake 1000 wanawake. Katika hao wanawake 700 ndio wake na 300 walikuwa ni vijakazi pia wanawake. Wengine wanasema 300 ni wake, 700 vijakazi. Yaani alikuwa na wake hao. Kisha babake Daud alikuwa na wake 100. Zamani ilikuwa yafaa kuoa wanawake unaowataka zamani, lakini sharia ya Bwana Muhammad, sharia ya Qur'ani, wanne tu, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, oa wawili, watatu, wanne. Lakini fa in, kuna in harfu sharti maka, ikiwa waweza, sio kuoa tu kama jogoo, mpaka ujue namna kuweka yule mwanamke, ujue namna kumwangalia, uwe na uwezo. Na hakuna kitu ambacho kwamba mnachokichukia nyinyi kama mtu kuoa. Mwanamke ukimwambia mimi naoa, basi kwisha, hana raha tena make. Na ukimwambia bwana kuoa ni sunna, akwambia sunna ni hiyo tu, mbona ufanye sunna nyingine za kuswali na kufunga? Sunna ni kuoa, kuna sunna nyingine hizo. Ndio yule mwingine mwanamke akawa husoma Qur'ani, mume wake humsikiza. Mwanamke alikuwa ni hafidha, soma soma, kasoma Suratul Baqara, akaingia Suratul Nisa, yeye sura wanawake wana. Akaanza mume msikiza, mashallah, mume ucheza rama tu, cheza tu. Akifika katika hiyo fankihu mataba lako, hapo ndo kuna mtihani sasa. Basi yule mwanamke baada ya kitoka sauti nzuri kama inatoa albadru alaina ine, ilipofika hapo akapunguza sauti, fankihu mataba lako, atapunguza sauti kwa sema kwa sauti, lakini ilipofika aya hizi akaanza fankihu mataba lako, shambele akatoa sauti huko. Akawataka yule mume asikize hizi aya. Mume akamwambia, bwana sikiza mke wangu, toa sauti bwana, sikuolei. Sio, usitie wasiwasi bwana, ndio kusoma kwa siri bwana, soma kwa sauti tu mwenyewe, sio mimi ni wako na wewe ni wangu, tutahitimishana, tutahtimishana. Kwa hiyo sharia ya kuoa iko katika Uislamu, lakini ina masharti, na ndio walivyokuwa maswahaba. Maswahaba waambia jullu sahaba, yani wingi wa maswahaba walikuwa na wake wawili, watatu, wanne. Wingi wa maswahaba ni maswahaba chache walikuwa na mke mmoja. Maswahaba nani? Maswahaba. Na wewe ikiwa waweza kuoa utafanya uadilifu, basi oa, lakini kama huwezi kuwa uadilifu, basi wewe ujue uko katika makosa makubwa. Mtume asema man kana lahu mratani famala ila ihdahuma jaa yauma alqiyamati wa shiqquhu saqit, yani mwenye kuwa na wake wawili akapondokea akawa kwa mke mmoja, yule mwingine akamtupa kando, basi siku ya kiyama Atakuja ilhali na yeye ni nusu ya mtu. Yaani mume wako wewe si mke wake, akaenda akaoa mwingine, kisha akawa anampenda zaidi yule mwingine, anampa zaidi yule mwingine, anakwenda kwake zaidi, analala kwake zaidi, ana mahurumia zaidi. Basi mwanamume kama huyo siku ya Kiyama akija, atakuja na yeye ni nusu mtu, atakuja na mguu mmoja, mkono mmoja, sikio moja, jicho moja. Yaani itakuwa ni kama yule mtu alokatwa na msumeno katikati. Itakuwa ni mtu amekatwa na msumeno kwa sababu hakufanya al-adli, yani hakufanya uadilifu. Uislamu ni dini ya uadilifu, yani kufanya uadilifu, kila mtu mwangalie, umpe haki yake. Kwa hiyo Sayyidatuna Khadija ndio tumependa tueleze ili tujue Sayyidatuna Khadija alikufa katika mwezi wa Ramadhani tarehe 10 ndio alikufa, ndio ikaitwa Ihda Sharia, na amezikwa Hajuni Maka. Ukienda Maka kuna kuba lake, na Mtume alikuwa akimpenda sana Khadija mpaka kufa kwake. Mtume alikuwa akichinja mbuzi, baada ya kuchinja akigawanya mafungu akisema wapelekeeni marafiki zake Khadija sallallahu alaihi wasallam. Muhammad. Mtume shaoa wake wengine, singekuwa wapenda wale wengine. Asema mbuzi achinjwe kisha muwapelekee marafiki zake Khadija, sio marafiki wake Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Bali Mtume alisema neno kubwa sana ilipokuwa Sayyidatuna Aisha na wivu wa Sayyidatuna Khadija, Mtume akamwambia inni ruziqtu hubbaha sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Amwambia mimi nimeruzukiwa kumpenda Khadija. Wajua kupenda ni riski, wewe sio unakula tu ndio riski, hata kupenda pia ni riski, bahati pia ni riski, elimu pia ni riski, cheo pia ni. Kwa mimi nimeruzukiwa nimpende riski, yani mimi nampenda Khadija mpaka Khadija amekufa, Mtume huwampenda sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Lakini wanaume wengine mke wake akishakufa tu na mambo yake amekufa basi, lakini Mtume mpaka amekufa. Mwisho Mtume alikuwa amekaa nyumbani, akaja mwanamke tena Myahudi mzee kabisa. Alipokuja aonekana Mtume amesimama, aonekana Mtume msare wake ameutandika, amamkaribisha yule mwanamke ambaye kaa hapa. Sayyidatina Aisha akasema, inshallah mwanamke si Muislamu, mzee Yahudi, mbona wamkaribisha hivi? Akaambia huyu alikuwa akija wakati wa Sayyidatina Khadija, nampa heshima huyu kwa kumpa heshima Sayyidatina Khadija.
Swaleni Mtume.
Bali Mtume alikuwa akubali kuingiliwa Sayyidatina Khadija. Mara ngapi akikosana Sayyidatina Aisha kwa kumlia Sayyidatina Khadija, akaambia msimseme Khadija bwana, Khadija ni kadhaa kadhaa. Akiambia swa Khadija amanat bi hina kafarani an-nas wa wasatni bimalia hina haramani an-nas waruziqtu min wad. Khadija ameniamini watu waliponikanusha, Khadija amenisaidia watu waliponinyima, na Khadija nimepata watoto mpaka kabakta amepata Khadija amezaa, wengine hawakuzaa wote isipokuwa ile Maria Tulqibtia. Maria Tulqibtia kwa wake za Mtume, huyu ni mwanamke kutoka Misri, huyu alimzaa Ibrahim, alikuwa ni Mkiti Mwafrika huyo. Mtume alioa Afrika Maria. Mtume alipokwenda Fathu Maka, tukimalizia, Mtume alipokwenda Fathu Maka alikuwa na hema lake. Wajua lile hema alilifunga wapi? Aliangalia akaenda paka Hajuni kwa Sayyidatina Khadija kwenye kaburi lake. Angalia, Khadija amekufa, Mtume amekwenda kwa Khadija kaburini, amefunga hema lake, alala katika ubavu wa kaburi la Sayyidatina Khadija sallallahu alaihi wasallam. Kweli wanaume tunao mapenzi hayo eh? Inde wala hayo mwanamume hatukwambii ufanye haya. Somo yako amekufa maziarani kule makaburini, uenda kafunga hema, hata kwa mwanga uenda maziarani ulala kule. Lakini Mtume akaenda akafunga hema, ameacha majumba yote Maka akalala kwake. Ndio ile moja mke alikuwa mgonjwa, akamwambia mume wake, akamwambia mume wangu, mimi nitakufa. Je, mimi nikifa utaoa lini wewe mwanamke mwingine? Angalia wanawake hawa eh? Mpaka mtu ufa ana wivu pia. Na ndio sifa mwanamke, mwanamke mzuri, mwanamke mpenda mume wake ndio mwenye wivu na mume wake. Ikiwa hana wivu hampendi. Na kama mume hana wivu wa mke hampendi. Vile lazima uwe na wivu na mwanamke lazima awe na wivu. Wivu make uchungu eh?
Na uchungu wa mume wako. Mume ni mume, hata katika vita ule nani huyo mke akiitwa Hamna bintu Jahsh, mke wa Musab. Musab alikuwa na kaka sita. Basi Hamna katika vita hivi aliuliwa ndugu yake Abdullah bin Jahsh, aliuliwa sijui ndugu yake, aliuliwa mume wake ndugu yake. Lakini alipoambiwa amekufa mume wako Musab, alipiga makelele. Mtume akasema, kweli kumbe ampenda mume wake. Yaani hakulia kwa nguvu kama kusikia mume wake amekufa. Pengine alilia tu, lakini kwa mume wake akampenda. Basi akamwambia, je, mume wangu utaoa lini? Akamwambia, mke wangu mimi nitakapokukuzika wewe, kisha katika ile kaburi tutie maji, ni sunna, yale maji yatakapokukauka basi mimi nitaoa. Maana jua mtu akifa sunna utie maji juu ya kaburi. Kwa hiyo maji yakikauka mimi nitaoa. Basi yule mwanamke alifanyaje? Mgonjwa yeye, akamwita ndugu yake. Akamwambia, ndugu yangu nitakwambia kitu kimoja. Wajua huyu mume wangu amesema ya kuwa yeye atafanya nini? Ataoa, lakini yatakapo maji kukauka katika kaburi langu. Sasa mimi nakuomba nini? Lele kila siku asubuhi nenda katie maji katika ile kaburi. Basi ili umma akija kuna maji atoa. Basi yule akapata kibarua yule ndugu yake. Mke akafa akazikwa. Basi yule bwana ule ndugu yake kila siku tia maji. Na yule mwanamume ataka kuoa, akifika kaona maji, la haula la quwwata, rudi blogeni. Sio tena, ngoja. Siku ya pili maji, siku ya tatu sasa la haula. Basi kwa bahati mzuri, sisemi bahati mbaya, bahati mzuri, ule ndugu yake siku nyingine akachelewa na mashughuli. Ule akifika pale amuona huyu ndugu aingia na maji pale. Mbona tia maji hapa? Ndugu yangu ameniambia nitie maji. Kwa nini? Kwa sababu sema wewe umwambia kaburi lake likikauka wewe utaoa. Kumbe maskini mwaka mzima hakuoa, ngoja kaburi likauke. Mwaka mzima. Lakini haya ndio mapenzi. Ndio Mtume akamwambia Sayyidatina Khadija alipokuwa anakufa, akamwambia Khadija, ukienda huko peponi msalimie wake wenza. Sayyidat Khadija alishtuka. Jua ukiweka wenza ni uchungu, eh? Hata kama ni mdole lakini ni uchungu. Amwambia Rasulullah, mimi Khadija ndio mke wako wa kwanza, kisha wasema watu nikusalimie wake, kwani umeoa kabla yangu? Mtume akamwambia sijaoa, lakini nitaozeshwa. Kuna wake wangu wawili wamenitangulia. Wajua wake watangulia ni Maryam na Asia. Maryam mamake Nabii Isa na Asia mke wa Firaun. Yaani Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume, ukienda peponi hawa watakuwa wake zako Maryam na Asia. Sallallahu alaihi wasallam. Maryam na ndio katika ajabu ya tarehe, Mtume alipozaliwa akija kupokewa na wake zake. Mtume alipozaliwa wake alikuja. Maana fahadarat bitawfiqi la sayyidatu Maryam wa sayyidatu Asia, hadara umma lailata maulidi Asia wa Maryam fi niswati min al-adhirati. Hiyo ndio maulida. Akaja Maryam na Asia na mahurul aini, yani wakuja kupokea mume wao sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kwa sababu Maryam na Asia hakuna mume anayemfaa isipokuwa ni Bwana Muhammad. Ili wale wanawake wanne wote tukufu akusanye yeye Mtume. Amkusanye Khadija, amkusanye Maryam, amkusanye Asia na Fatima ni mwanawe sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Hawa ni wanawake watukufu, manana wataolewa na mtukufu kushinda Bwana Muhammad. Basi Mungu akamwambia hawa watukufu, maana hawa kwa hadithi zote, Sayyidatu Nisa'il Alamina, Sayyidatu Nisa'il Janna, Khairu Nisa'il Alamin. Yani kwa riwaya zote manana watukufu, manana wa duniani watukufu, manana peponi, utukufu utukufu, lakini wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo ndio tumependa tumueleze Khadija inshallah, na wale waliokuwa Khadija basi na wao wawe Khadija, washike tabia zake, washike mwendo wake, na wewe ni Khadija bi maana kalima, wala tusibadilishe jina la Khadija. Tasikia inaitwa Dida. Dida ndio nini? Ja sio ndio Khadija. Khadija ni Khadija tu. Kwa hivyo hili ni jina tukufu, ni katika mke wa mtume wa kwanza ambaye alomuoa Bwana Muhammad. Mwenyezi Mungu atupe kheri za duniani na kheri za akhira, atupe siri za Sayyidatina Khadija, atupe nuru za Sayyidatina Khadija, awape tabia za Sayyidatina Khadija inshallah, na kila mtu kwa mume wake awe kama Khadija inshallah, wahitimishane ila yeye sio kuacha wacha tu, unakuwa muda mume huyu muda mume huyu.
Ukishakuwa na mume ni kustamiliana, ni kuchukuana, ni kusubiriana tena. Ndio Mungu alikujalia, sio mume wangu ana hivi ana hivi, hakuna sokuwa na hivi na hivi. Kila mwanamume ana mapungufu yake na kila mwanamke ana mapungufu yake. Sasa watu kuchukuliana tu wakamaliza umri wao basi, huko akhira mapungufu yote atakuwa hakuna tena, na ule mume wako wa mwisho ndio atakuwa wako wa peponi. Ule mume kwamba atahitimisha basi atakuwa ndio peponi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fatabuna sana Allah rasulahu wala minkum.
Inshallah, jazakallah khair. Inshallah tumwambie Sharifu jazakallahu khair. Tumepata elimu kubwa, kilichoko kikubwa, la yanfa'u almasmu' idh lam yakun matbu'. Kusikiliza tu hakuna faida yoyote mpaka tuyafanyie kazi. Alhabibi, na wazee hapa wamesubiri tangia asubuhi hapa saa 2 walikuwa hapa. Sheikh wetu, mzee wetu, muasisi wa dini hapa Mwalimu Juma, tangia asubuhi anakusubiri. Huyu hapa ndio muasisi wetu Sheikh Juma, simama. Nadhani wote sisi hapa lengo letu kubwa pamoja na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kupata dua zako inshallah. Tuna mengi yametusibu, kuna wagonjwa, kila mmoja na shida yake, kwa hiyo wanahitaji dua zako. Na kuna wengine wanasafiri wanaenda mbali, pia vile vile tunahitaji dua zako. Kwa inshallah ni kuachie.